Mimi kwa jina naitwa Sheikh Rashid ya Kilimali, Sheikh wa mkoa wa Rukwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha tunakutana leo kwa jambo hili la mimba za utotoni. Jambo hili ni jambo ambalo tunaamini kwamba linakemewa na Uislamu hauruhusu kimujibu wa sharia. Natakiwa mtoto apewe jina zuri na aelimishwe, apate elimu ya mazingira, na kisha akibale akipevuka, ndipo hapo anapoweza akaozeshwa. Kwa mimba za utotoni kwa sisi Waislamu ni jambo ambalo halikubaliki, jambo ambalo linakemewa, jambo ambalo halileti maendeleo katika jamii.
Anthony Chief Kapufi watatu kutoka Sumbawanga Asilia. Kwanza napenda kwanza kuzungumzia hata mwenyekiti wetu wa UMT mama yetu Anthony Tony Caesar na Shangalai analikemea swala hili sana. Kwa sababu gani? Kama akiwa mwenyekiti wetu mkuu wa machifu taifa, anasisitiza sana kukemea hili swala kwanza la mimba za utotoni. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hata sisi machifu swala la mimba za utotoni tunalikemea sana, kwa sababu kwanza ni upungufu wa maadili, na tukitoka nadhani hii elimu imetuelimisha vizuri sana hii semina. Tukitoka hapa tutaenda kuifanyia kazi na mambo yote nadhani yatakuwa mazuri tu, wala msio na wasiwasi wowote.
Wito wangu ni tuendelee kufundisha Wakristo wetu, lakini jamii kwa ujumla kupambana na suala hili la mimba na ndoa za utotoni, ili kuwaweka watoto wetu katika hali ya unadhifu, lakini vile vile ili baadaye yao iwe ya matumaini makubwa. So mtu akipewa mimba au akaolewa akiwa mtoto mdogo, anakuwa katika hali ya kutojitambua, na hivyo future yake inakuwa haina mwelekeo wowote.